Mahojiano amesema katika mchezo mwingine ataongeza dau hizi alizotoa.
Ndo kama sisi, kama mimi mchezaji pia kwa nafasi yangu nitajitahidi nikipata nafasi nitoe pasi tena ili nipate hii zawadi.
Kwa hiyo huo mzigo ambao umeupata utaenda kugawana na wachezaji wenzako au huu ni kwa ajili yako?
Nitagawana na wenzangu, siwezi kuchukua peke yangu kwa sababu nipo na wenzangu.
Matumaini yakoje kuelekea katika mchezo wa pili?
Matumaini bado hajakata kwa sababu huu ni mchezo wa mpira, mchezo wa mpira ni kwenda kupambana, kwa hiyo tunaenda kupambana.
Kwa hali ilivyo, mnakwenda kucheza away, kuna pressure yoyote? Mashabiki wao ndio watakuwa wengi zaidi kuliko sisi, kwa namna ambavyo walikuwa wanasupport katika uwanja wa Mkapa?
Sidhani kama mashabiki watakuwa watatufanya sisi tucheze mpira. Sidhani.
Una neno gani kwa mashabiki?
Watuombee dua tu kwa wingi.
Sasa kamwe.
Mchezo wa mpira ni mchezo ambao unaweza ukapoteza hapa ukaenda kule ugenini akashinda. Mechi ya Yanga na Club Africain, hakuna mtu aloamini kama Young Africans ataenda kubadilisha matokeo. Yanga akaenda akamfunga kule Tunisia. Huu ni mchezo wa fainali, ni tofauti, approach yake ni tofauti. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga anakwenda kuchukua ndoo. Mechi atacheza bila tension, atacheza sasa. Wale wenyeji pale ndio watachanganyikiwa kwa sababu watafunguka, na wakifunguka, unafahamu Young Africans wanao wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kufunga. Ni kazi sasa ya mwalimu kubadili kikosi chake, mwalimu kile kikosi ambacho kilimaliza hapa nadhani ndo kingeanza, kina Bernard Morrison, kina Sure Boy wale waingie. Kwa hiyo mwalimu abadili, yani ajue kwamba anaenda kucheza away, acheze kwa kujilinda, asiruhusu goli, lakini acheze pia na washambuliaji zaidi kama ni wawili au watatu ili kupata magoli. Kwa hiyo mimi naamini akicheza kwa falsafa hiyo, Yanga anaenda kuandika historia kubwa barani Afrika. Mimi naenda, yani mpaka nimeamua niende, basi nimeona kabisa kwamba hakuna linaloshindikana, kuna kitu na naiona Yanga mbali.
Mlima wa magoli mawili pengine kwa klabu ya soka Young Africans pengine labda inaweza ikaleta changamoto.
Of course ni changamoto, lakini kwa sababu tayari Yanga wana mtaalamu wa kusoma mechi na hiyo ndio itawasaidia kwa sababu wameshaisoma, wameshakaa, wameiangalia tena ile mechi, wameangalia walipokosea, na lazima tuwe wa kweli kusema kweli, ile mechi ilichezwa mazingira ya uwanja siku ile hayakuwa rafiki. Ulikuwa unaona wachezaji wanaanguka, ulikuwa mnaona vile. Kwa hiyo mimi naamini hii ni mechi ambayo inaenda kuchezwa ikiwa wazi kabisa na tunashuhudia matokeo ya kushangaza. Young Africans naiona wanachukua ndoo.
Neno lako moja kwa Watanzania wanataka kusikia.
Watanzania muendelee kuiombea dua Young Africans. Kwanza kwa hatua waliofikia fainali, ni hatua kubwa, ni hatua ya kihistoria, ni hatua ambayo kila mmoja anapaswa kujivunia. Timu zetu zilikuwa zinatolewa robo fainali, tumekwenda sana, yani robo, yani tumepambana makundi pale, tumetupwa nje kwa miaka hii yote ya karibuni. Simba tumekuwa tukimsifu anafanya vizuri Afrika, lakini anaishia robo fainali. Tunataka sasa timu zetu zitoke pale, ndio hii hapa Young Africans wamekwenda nusu wakaingia fainali. Simba tunataka na wao msimu ujao wa michuano ya kimataifa wafanye hiki walichokifanya Yanga. Na Young Africans wanarudi michuano ya kimataifa tena, wanaanzia klabu bingwa. Kwa hiyo naamini uzoefu waliopata katika michuano hii ya kombe la shirikisho waende sasa wakautumie michuano ya klabu bingwa. Hatutaki kuiona timu inatoka robo au hatua ya makundi, iende ikafe nusu, ikafe fainali. Sasa hivi ni wakati wa kuona kuonyesha kwamba ligi yetu imekuwa ni ligi bora kwa timu zetu kufanya vizuri michuano ya vilabu barani Afrika, na ni michuano ambayo ina utajiri mkubwa wa pesa. Vilabu hivi vimekuwa vikilalamika vinaendeshwa kwa hasara. Kwa kupitia michuano kama hii ndio ukombozi unaenda kupatikana.
Uongozi huu wa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa maana hii ni mara ya pili sasa napata fursa ya kusafiri na klabu direct kutoka Tanzania kwenda Nigeria, lakini kutoka Tanzania kuelekea Algeria. Kwa hiyo najihisi ni mwenye bahati sana, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kile ambacho yeye kilimjia akilini mwake na kuona kuna haja ya hawa vijana ambao walisafiri kwa umbali mrefu Kuelekea Afrika ya Kusini kwa kutumia basi. This time wanakwenda kwenye fainali ambayo inahitaji nguvu kubwa ya mashabiki, basi niwape ndege. Sasa hii ndege sisi tunakwenda kuitendea haki, tunakwenda kuanikiza kile ambacho tulichokifanya Afrika ya Kusini kwa lengo la kupata ushindi ili tuweze kurudisha kombe hapa nyumbani.
Takriban nchi 54 ndio tunaweza kuzungumza katika ardhi ya Afrika, lakini tunawashuhudia watu weusi Young Africans ndio wakilishi pekee. Mkiwa kama mashabiki na wanachama, pengine fahari ya kuliona hili kwa upande wenu mnalipokeaje na mnalionaje?
Ya, umezungumza vizuri. Kwanza hiyo mechi itakuwa ni mechi ambayo itatazamwa na takriban ya watu bilioni 1.4 kwa sababu Afrika population yake ni bilioni 1.4. Kwa hiyo tunaamini siku hiyo Waafrika wote watakuwa wanatazama mechi hii kutokana na ukubwa wake. Hii sasa ni kutengeneza ile heshima ambayo tulikuwa tukiipigania kwa muda mrefu. Hii brother haijaja tu by default. Tulihangaika kuwekeza, tulihangaika kutafuta watu sahihi. Unaona, sisi tulikubali kufanya mabadiliko, tulikuwa tuna ule utamaduni wa kuendesha klabu kwa mfumo wa mwenyekiti. Unaona eh? Lakini tukasema mwenyekiti sawa, lakini mwenyekiti na kwa level yake kama atasema hii kazi ya katibu atafanya mtendaji wangu katibu. Lakini kwenye nafasi ya mtu ya kuongoza as a president anakuwa na maono tofauti, anaamini kama anaongoza nchi, yeye ndio final say, yeye ndo akiamua hiki kiende, mwisho wa siku mawazo yake yanakuwa yanaleta impact kubwa kwa klabu. Na ndio maana hata wenzetu tukawashauri, mnapotaka kufanya mabadiliko hakikisheni mnahama kwenye huo mfumo wa vikoba na SACCOS kuongozwa na mwenyekiti, waongozwe na rais. Sisi leo tunanufaika matunda yetu ya kubadilisha katiba, kuwa pamoja na kutafuta uongozi mpya ambao leo unatupa nini? Unatupa mafanikio. Ndio maana hata mchezaji wetu Feisal alipokengeuka, sisi tulishangaa, tuambie Feisal, kwenye nchi hii utaenda kwenye klabu ipi ambayo imeseto kwenye uongozi mpaka kwenye pichi na fedha kama klabu ya Yanga? Hayaona sasa leo hii Feisal anabaki Tanzania, Kindoki anakwenda Algeria. Yeah, vice versa is true. Yeye anabaki Tanzania, mimi nakwenda zangu Algeria. Na ikiwezekana nakwenda kuvaa medali yake kwa sababu yeye hayupo. Nani atavaa sasa? Sababu pale lazima itakuwepo, yeye ameshiriki, unajua eh? Wakati tunaanza mashindano alikuwepo, kuna mchango wake kidogo. Kwa hiyo medali yake itahesabiwa, lakini mwenyewe atakuwa yupo, tavaa mimi.
Hatari hiyo.
Hii lazima mmwambie kwamba bwana medali yako anakwenda kuvaa Kindoki. Ni kwa sababu ni yale ambayo tulikuwa tukimshauri kwa muda mrefu.
Bwana,
Kaka, katika dunia ya sasa angalia wapi, wanasema nyumba yenye panya ndio yenye chakula. Angalia chakula kiko wapi, usisikize miluzi ya watu. Sababu huyo mtu ambaye wewe anakushauri, yeye mwenyewe ana njaa. Si umenielewa eh? Anakushauri kwa sababu naye ategemea ukipata na yeye atapata. Sasa lazima uwe makini na mtu anayekushauri. Umeona? Lakini sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunaenda kuweka historia na rekodi ya kuwa mashabiki wa kwanza wa CAF. Sasa hii lazima tuiweke sawa, mashabiki wa CAF official, kwa sababu kama umeenda zaidi ya mechi 5 za kimataifa nje ya nchi kwa ngazi ya klabu, hakuna shabiki mwingine, hakuna klabu nyingine iliyowahi kufanya hivyo zaidi ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo sisi tunakuwa verified football fans from CAF. Kwa hiyo kama ni hivyo sasa, basi tunasemaje? Tunakwenda kufanya kile ambacho Watanzania wengi watatuagiza.
haiwi mwisho mpaka iishe.
Yeah.
Young Africans mchezo wa kwanza walipoteza mabao 2-1.
Naam.
Pengine ni kwa namna gani mkiwa kama mashabiki mmejipanga na tahadhari gani pengine labda mnakoelekea kule, kwa sababu ni mji wa watu, lakini pia ni kitu gani haswa mnaenda kukiangalia ili kuhakikisha basi Young Africans wanaibuka na ushindi na hatimaye mama yetu Samia Suluhu Hassan Dokta akawa ndo miongoni mwa marais wa kwanza kuchukua lile kombe la CAF?
Kwanza lazima tukubaliane kwamba mechi ya first leg haikuwa upande wetu. Kila mtu alikuwa yuko katika wakati mgumu. Yaani hadi sisi mashabiki kwenye kushangilia ilifika wakati tulikuwa kama tumepigwa.